Mijengo nyingi nalipa kama mtu ambao si fundi unalipa shilingi 500. Kwa hivyo at least kama utapata kwa wiki moja tu, katikati ya wiki 4 ukapata wiki moja tu, itakuwa inakusaidia kupata shilingi 2500. Na huwezi kosa mjengo hii Mombasa for the whole month. Si kama tuko pamoja? Yaani ikiwa tu leo unatokanga asubuhi unarudi jioni, hautakosa mahali ambapo utakosa tu mwezi mzima, ya kwamba unajua, kwa sababu bado uko kwa wazazi ama uko mahali ambapo unaishi. Kwa hivyo ni kwamba hizi vitu zingine hazitakuwa shida sana kwako, na ndio maana unaweza kusema kwamba after every month nitakuwa na 2500. Tuko pamoja? Baada ya kumaliza mwaka mmoja ni kwamba utakuwa uko na shilingi, kwa sababu miezi 10 ni 25,000, utakuwa na 30,000, which means umepita hata ile ambayo unahitajika. 5,000 itakuwa ni ya pocket yako, ni kwamba unapoenda katika mambo ya driving school. Driving school nyingi unamaliza 1 month ama 1.5 ama 2 months. Kwa hivyo within 1 month utakuwa umepata kujua gari. Baadaye ni kwamba hiyo 1000 unatumia kujua pikipiki, the 4000 unatumia kujua tuktuk. Kwa hivyo una mahali kwingi unaweza kutafuta kuajiriwa. Tuko pamoja? Unaanza na hiyo, ulianza na hii stage ya kwamba hauna employment, lakini unatamani sasa umefikia hapa, kwa sababu sasa hivi tayari within 1 year umepata ujuzi wa kuweza kwamba unaweza kusaidika. Ni kwamba mimi nikapata ujuzi na wewe sasa ni kwamba nikaingia nikatafuta kazi, kwa sababu wewe umetafuta driving, umejifundisha gari, umejifundisha tuktuk, umefundisha pikipiki. Hizi zote ni kwamba unaweza kupata mtu ambaye atakuajiri. Bwana asifiwe. Katika kutafuta hutakosa mtu, kwa sababu already uko na license, already uko na nini. Kwa hivyo ni kwamba within that 1 year, tuseme kwamba utajipa ni period ambao utakuwa unatafuta kazi. Kwa ni kwamba that 1 year ukishapata, watu wengi kama watuktuk ukipeleka takana upeleke shilingi 1000, which means wewe hautakosa kubaki na shilingi 500 ama hautakosa kubaki na shilingi, yani utakosa kubaki na shilingi 600, kutoka 600 mpaka shilingi 1000, wala kwa ni driver tuktuk. Bwana asifiwe. Si kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba katika hiyo vile umepanga, ni kwamba utakuwa unasema kwamba kwa sababu bado niko kwa wazazi. Unajua uko na 22 years, kwa sababu bado niko kwa wazazi, na kwa sababu kupata kazi ya kuendesha tuktuk, ni kwamba wewe utaweza kusaidika ya kwamba every day at least una save shilingi 300. Ukisave shilingi 300 every day, ni kwamba kwa siku kama una save shilingi 300 kwa siku, kwa sababu ukipata 600 unakula 300, una save 300. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisave 300 kila siku, ukiondoa Sunday inakuwa 300, ukimultiply na 600 ni ngapi? Ni ngapi? 300 multiply
6, 18,
by 6,
18,
18 multiply by 4.
72, 72.
Kwa utakuwa na 7,200 per month. Tuko pamoja? Sasa ukimultiply 7,200 per month utakuwa una nini per year, multiply by 12. Na kuonyesha the way unaweza kupanda kutoka hapa ukafika hapa. Tumechukua tu mfano ambao mtu ambaye hana kitu kabisa. Yes.
86,400.
Huh?
86,400.
86,400. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimultiply na 3 years itakuwa ngapi?
259 200. 259 200.
259,000,
200.
259,200. Kwa hivyo ukiwa na hii 250,000 unaweza ukaenda katika nini, ukaenda katika banks, kwa sababu kama ulikuwa una save na bank, ni kwamba bank inaweza kudhamini ya kwamba ikakupa tuktuk yako. Sasa ulikuwa umeajiriwa for 3 years, lakini sasa unataka kuwa na tuktuk yako ambapo ni self employment. Tuko pamoja? Mbona watu wananyamaza kimya? Ama hutaki nikusaidie? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba ukishafika hapo, ni kwamba ukifika hapa
Sawa.
ukifika hapa utapata kwa mkopo wa tuktuk. Ukienda hata katika kampuni ya ndugu yetu, kampuni ya ndugu yetu wanapeana vitu. Nishaongea naye nikamuuliza tuktuk wanapeana na pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda kwake ndugu atakusaidia. Ni kwamba tuktuk utapeanwa na ukilipa deposit ya 250,000 utakuwa umepata tuktuk. Maana tuktuk nyingi ziko between 600,000, ile nzuri ziko between 600,000 na 700,000. Kama ni ngapi tu? Unajua nisije nikadanganya na wewe uko hapo. Ni ngapi?
From 400,000 to 600.
Ah, kumbe hata ni rahisi. From 400,000 to 600,000. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama hapa ukija umepeana tuseme tu ukitoa hii 59,000 kwa sababu ya nini, tuseme uko na 200,000 already, kwamba watakudhamini na watakupa tuktuk, na kwa hivyo watakupa interview ya kulipa ile tuktuk. Ukishalipa ile tuktuk, watakwambia unalipa kila wiki. Unajua ni mpya, kwa hivyo haitakusumbua sana. Na uko na license, hautasumbuliwa, umenunua insurance, hautasumbuliwa sana na askari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba utakuwa sasa ile 1,000 ambayo ulikuwa unalipwa, sasa hii itakuwa ni yako. Tuko pamoja? Uko employed, ile 1,000 ulikuwa unapelekea mwenyewe, sasa inakuwa ni yako. Ni yako. Sasa ikiwa ni yako unalipwa 1,000. Unajua bado unalipa hii loan ya wenyewe. Kwa tuseme kwamba hiyo loan kama umechukua, unaweza kumaliza, unamalizanga miaka mingapi kulipa hiyo loan? Umelipa deposit ya 200.
Maximum period huwa ni 2 years, but sasa wewe unaweza choose less than hiyo kulingana vile unajiamini.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba tuseme tukuchukua ile ambao ni 2 years ulipia ile tuktuk. Kwa hivyo ukishalipia hiyo, kwa sababu tuseme hii unachukua kidogo ambao unakula na sasa hii nyingine unalipa, kwa sababu kama unapata hii 1000, tuseme 1500, unakula 500 unalipa, kwa hivyo utakuwa unalipa 7000 per week, 6000 per week. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ukilipa 6000 per week, ndugu, ukimultiply na 4 inakuwa ngapi?
24,000. 24,000.
24,000 multiply na 12.
288,000.
Yes, unaona wewe unaweza kulipa haraka. Hiyo ni 288,000. Kama unalipa shilingi 6,000 per wiki, unakula tu 500, unajua niko na loan, nataka kumalizana ile loan haraka, na itakuwa inakusumbua kwa sababu wewe unataka kufika pale. Kwa hivyo ni kwamba wewe unajua kwamba umevuka hii stage, sasa umetoka employment umeingia self employment. Bwana asifiwe. Kwa tuseme within 1.5 years ama 2 years utakuwa umemaliza, tuktuk imekuwa ni yako. Sasa inapokuwa ni yako, hiyo pesa ambayo utaanza kutengeneza zaidi, kwa sababu ushalipia ya wenyewe, tuktuk imekuwa ni yako. Sasa ni kwamba unataka kuvuka katika hii, ni kwamba mimi sasa nataka nivuke hapa. Kwa ni kwamba unakuwa na tumaini ya kwamba after 2 years nataka nipate tuktuk yangu mwenyewe. Nisio nataka Nyingine moja ni ajiri mtu. Alosi kama tuko pamoja. Wewe mwenyewe ni driver, lakini sasa kwa sababu unajua changamoto ya tuktuk, unajua inahitaji nini, unajua umekaa nao for around 5 years sasa hivi. Unajua sasa hapa kama ni kijana sasa ya kwamba unapofika hapa uko na around 26 years. Kwa hivyo hata ukioa hauna shida. Tuko pamoja. Sasa hizi umehama umeenda kwako kwa sababu unajiweza. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba hapa una aim ya kwamba mimi nataka nifungue business yangu ya tuktuk moja, niongeze tuktuk. Na kama saa hizi unaoa, unaangalia mke wako naye ana nini katika maisha yake, unataka uvuke hapa, kwa sababu kama mke wake na mke wako anaelewa mambo ya saloon, ni kwamba unataka kumfungulia saloon, kwa sababu unataka uingie katika investment. Tuko pamoja. Kama mke wako na anapenda biashara, unataka kumfungulia biashara fulani, ili kwamba pesa ya tuktuk ikiingiza pesa ya saluni inaingiza nyingine. Si kama tuko pamoja. Kwa hivyo utazidi kuendelea na kupata tuktuk nyingine, maybe uwe na tatu. At the same time mke wako hapa vile amefungua saloon, anafungua moja, lakini anasema kwamba after 3 years aweze kuwa na saloon nyingine, na unaingia katika investment. Sasa ni kwamba unakuta kwamba hapa mko na 30 years, lakini already mmefikia stage hii ya investment na entrepreneurship. Is it possible? Eh? Moses, is it possible? Tena dada, is it possible? Ukaingia. Sasa unapokuwa kijana uko na 30 years, ulianza zero. Unakumbuka tulianza zero. Si ndivyo? Sasa ni kwamba kuna vitu zinahitajika kwamba ili kufikia hapa. Kwa sababu hii nyingi inachanganya watu, kwa sababu kuna vitu ambazo hazijapata kueleweka kule. Ndio maana tunaziangalia hizo vitu, sababu watu wengi walipofika hapa walikuwa tu hapa. Kazi yao inakuwa kwamba ni kula, kunywa, kulipa nyumba, basi miaka inaendelea tu. Kwa hivyo mawazo yako yamekuwa tu ni kwamba wewe, mimi nakunywa, nalipa nyumba, na unaweza endelea tu hivyo. Unaweza kuwa umefika miaka 10 ukizunguka katika hiyo sako, kununua mboga asubuhi, unaacha 200 ya mboga, sima, sio not sima, ni nini inanunuliwa? Sasa wewe unakuanga tu unazungukanga tu hivi, alafu unarudi hapo. Kwa hivyo miaka 10 utazungukanga tu, lakini vizuri, ndio maana tukasema kwamba it is good to have the vision, kwa sababu vision ni guide, na hizi vitu zote zinatakana discipline, kwa sababu kama mtu hauna discipline hauwezi kufika pale. Kwanza mpaka uone, utamani ya kwamba ujue mimi naweza kufika pale, na mtu yote anaweza kufika hapa. Tumeanza na mtu ambaye hana chochote, na ni kwamba hata katika business zingine ni kwamba you can start from there na ukagrow, ili kwamba unapofika hapa ni kwamba una investment nyingi. Unajua sasa hapa unapopata pesa zinaingia, unaweza kujenga nyumba yako, unaweza kununua gari, unaweza kufanya kile unataka, kwa sababu ni kwamba hapa ni nimeingia. Na kwa hivyo unakuwa hauna wasiwasi. Unajua huyo mtu ambaye ako hapa employment, ndugu yako, kazi ile ikiisha unakuwa kama unakufa. Unajua hapa shida ya hapa ni kwamba hiyo kazi ambayo unafanya ukafutwa. Unajua mtu ambaye anajiajiri, hiyo pressure haiko sana, sababu wewe umezoea. Saa zingine unakosa, unapata kupata. Kwa hivyo hiyo pressure iko nyingi, lakini huyo mtu ako hapa alafu afutwe hiyo kazi, anasikiaga ni kama dunia imeisha. Unakuta kwamba watu wengi ambao wameajiriwa kazi wanapo retire amalizi miaka mingi kabla ya kufa. Kwa nini ukufe? Umeretire tu baadaye unakufa. Kwa nini sasa ukufe? Baada tu miaka miwili uliretire na since 55 ufikangi 60. Kwa nini ukufe? Ndugu, kwa nini ukufe tu? Unajua ni pressure, hukuzoea. Kwa sababu huyo mtu alizoea tu ya kwamba mshahara anapata Mwisho wa mwezi anapanga mambo yake. Sasa mshahara hakuna. Sasa mshahara unapokuwa hakuna, inakuwa ni vigumu sana, ni kwamba yeye kuweza kustahimili maisha. Lakini mtu ambaye amekuwa ameajiriwa, at the same time ako na biashara zake, ako na mambo yake ambayo anayafanya, hiyo pressure huwa haiko kwake nyingi, sababu already anaelewa vile anaweza kuingia na kuweza na anaelewa vile anaweza kufanya mambo fulani katika pale ambapo yupo. Kwa hivyo unakuta kwamba mara nyingi watu wengi sana, the percentage kubwa ni watu ambao wana kazi na wale ambao wameajiriwa. Tuko pamoja? Alafu kidogo kidogo watu ambao wamejiajiri wenyewe. Lakini hii stage watu wengi hawafikangi. Ni watu kidogo wanafikanga huku chini. Unaona kama Nairobi juzi kumekuwa na vijana wanasema wao hawajaajiriwa, hawana kazi. Si tuliona? Sasa wale wanaenda kupora watu. Unajua akipora simu yako dadangu, unajua anapora simu yako, anaenda anauza 1000. Na hiyo simu ni 10,000. Sasa ndani yake unajua anaona kwamba mimi sina kazi. Na kwa hivyo naona kitu cha mtu pale, kwa sababu haoni dhamana ya hiyo pesa ambayo ulipata na ama hiyo pesa ambayo ulinunua hiyo simu. Yeye anaona tu kwamba mimi nikipora simu yako nitaenda kuiuza na shilingi 1000. Na kwa sababu unauza na shilingi 1000, unakuta kwamba yeye akipata hiyo shilingi 1000 hata hakuna kitu anafikiria kuhusu ni kwamba investment. Hakuna kitu anafikirianga. Kitu ambacho anafikiria, kitu cha kwanza ni kukaa, kitu cha pili kula lunch nzuri, kwa sababu alikuwa hakuli lunch nzuri, hiyo 1000 ambayo amekuibia. Alafu anatumia hiyo pesa within one day, hakuna kitu amepata, hakuna kitu ametumia. Na unakuta maisha yake yanaendelea hivyo, but he has a great potential. Kuna ndani yake kuna mambo Mungu ameweka ndani yake, lakini adui amevuruga mawazo. Anaona tu kwamba mimi sina kazi. Na unaweza kuwa na hiyo lugha sina kazi na miaka inasonga, lakini you can do something. Unaweza kufanya kitu ili ya kwamba wewe ukaingie, kwa sababu Mungu anajua ni kwamba kuna kazi, lakini wewe si kama wale wengine. Ni kwamba mpaka ujue kwamba Mungu kuna kazi yako amekuwekea. Na ndio maana you start with prayer, kumwamini Mungu, akumwambia kwamba Mungu, hii hatua ambayo niko nao Baba, nataka unisaidie ili nikaweze kusonga katika hatua, ili ya kwamba you grow katika nini uweze kufikia investment and entrepreneurship. Si kama tuko pamoja? Sinaongea na young men and women. Unajua kama bado wewe uko 30s ama 20s, uko na great potential. Takana kwamba ukifikia by 50, kwamba mpendwa wewe umesonga mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huambia watu si kuajiriwa kazi kubwa. Unajua kazi ambayo mimi nilikuja nayo hapa, mimi hata baba yangu sasa hakuna kuwa na pesa ya kunilipia. Kwa mimi nilipotoka nilikuwa naangalia gazeti. Gazeti hakukuwa na mambo ya simu sasa. Gazeti hata simu utapata wapi? Kwa ni gazeti, mzee amesoma gazeti, alafu nikaanza kupitia pitia. Alafu nikaona ya kwamba wametangaza mahali kuna watu wanafundishwa chuo. Kuna chuo wanataka watu. Na hiyo chuo ilikuwa ya utalii. Ilikuwa inaitwa Air Ticketing and Travel Operations. Nimeisoma kwa gazeti. Mara moja niliposoma kwa gazeti, unajua sina fare kutoka kule nyumbani kuja Mombasa, ili yenyewe iko Mombasa. Sasa nikamwambia sasa hapa nitafanyaje? Kutoka kule ilikuwa ni shilingi 500. Kutoka kwetu mpaka kuja hapa Mombasa ni shilingi 500. Sasa mimi nikaenda nikasema mimi nataka nifike Mombasa. Nikaenda kwa babu yangu ambaye anaitwa Bondo. Nikamwambia baba, sinaweza kulimia hii shamba hii, ni kwamba ukanisaidia pesa kidogo 250. Baba akasema ndio lime. Sasa nikawa nalima, natoka hapa kama paka town na mguu. Naenda namlimia shamba, Nikamaliza wiki mbili akanipa 250. Nikaona hazijatosha. Nikaenda kwa shangazi. Nikamwambia shangazi, unajua hii nimepata safari, lakini unajua hata sifikiri mambo ya fees. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiria kufika Mombasa. Unajua ukianza kufikiria hizi vitu zote kichwa zitakusumbua akili. Fikiria kitu kimoja cha haraka ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba nilipofikia pale nikasema kwamba shangazi akaniongeza 250. Nikasema hii inatosha. Nikaenda nikabook basi. Nimeingia Mombasa. Mombasa dadangu alikuwa anaishi hapo. Kaingia Mombasa nikamwambia dadangu, unajua mimi nimeitwa kwa chuo. Akaniambia rafiki kwa wapi? Nikamwambia mimi Mungu atalipa hiyo ofisi, lakini nataka nione kwanza hiyo chuo iko wapi. Iko hapo town Amber House. Kana nikaingia, wakaniambia ofisi iko wapi, nikamwambia nitaleta. Sasa nikafikiria sasa hapa nitafanyaje? Unajua sasa sina fees, hiyo pesa shule nimepata, nimeiona mahali ipo. Sasa nikaanza nikamwambia Mungu, sio nisaidie tu. Nikaenda kwa shemeji yangu nikamwambia, shemeji yangu, simo kuna shemeji yangu alikuwa anafanya daktari. Daktari mmoja alikuwa anaitwa Gikanti. Watu wengi wanaweza kuwa wanamjua. Sasa shemeji yangu alikuwa anafanya na yeye. Nikamwambia, si unisaidie kuliko zile sheet wewe wanafua. Si mimi nifue, alafu nipige pasi niwaletea, alafu mimi nilipiwe fees yangu. Unajua mpaka unaamini Mungu na at the same time anataka kupasua katika hii, kwa sababu utakaa na umaskini mpaka lini? Ati sisi hatuna na hatuna kazi na sitasoma? Hapana, unasambia Mungu ya kwamba nataka kusonga, na ndio maana nikatoka pale kweli, shemeji yangu akaongea nao na nikapata zile shiti za kufua na kupiga pasi, kwa sababu yeye alikuwa na pasi, kwa nazipiga vizuri na nini vizuri, nikamaliza basi na nini kwa hata shiki pesa, pesa zinaingia shule. Nikimaliza kunini pesa inaingia shule. Sasa shule nikamaliza vizuri, nikaanza kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri kunini, watu wengi kufikiria tu ni watu ambao wako na pesa ndio wanainuka. Hapana, ni kwamba you can rise na ukafika katika investment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba nikaajiriwa, nikatafuta kazi. Kazi wakati ule ilikuwa hakuna, lakini nikasema sasa kama bado nangojea kazi, ni kwamba unajua bado niko mdogo, na baadaye sijui ni shetani ama ni Mungu, baadaye nikawa nikiwa na miaka 21, yaani nimetoka shule bado sija survive, nikashtukia nimeoa. Mimi siku unajua unashtukia umeoa, hiyo kushtukia umeoa hii iliingia tu by the way. Uko na 20 years, ulikuwa vile bado unaendelea, uko na 21 years. Ndio nimemaliza nikiwa na 18. Sasa nikimaliza 21 years nimeoa. Sasa nikawa nimesoma ndio, lakini sasa nimeoa, hii ikanichanganya kidogo. Unajua tumeoa, baada ya 1 year tunapata mtoto. Sasa na mtoto wenyewe atakula nini na wewe hata huna kazi, hauna nini? Unajua inakuwa shida. Sasa nikaanza kufanya, nikaanza kuona naenda town, napiga mjengo. Town ilienda mwaka mzima. Ni kwamba nilienda mwaka mzima kwa mguu. Niliozoea. Watu wanaenda kando hapa town na kurudi. Nilikuwa na upande karibu docks. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda asubuhi, kibara ilikuwa inapatikana by saa 11 ndio wanahesabu watu wa kwenda. Kwa hivyo wewe huko unajua una fare, by saa 9:30 ushasochomoka. Tunasema kwamba ukitaka kuwahi, wewe bado watu wengine wanalala, wanasema hakuna kazi. Mpendo, watu wanachukuliwa saa 11 asubuhi. Nikawa niko kule town nikachukuliwa saa 11 asubuhi. Kwa hivyo kazi ikatusurvive kidogo, unaona unapata leo, unapata leo, unakosa, na baadaye maisha mnaendelea tu. Na baadaye Mungu akanijalia ni kwamba nikapata kazi ambayo nilikuwa nimeisomea. Tena nilipoenda kule watu wanaelewa, kwa na mashawa elezea siku moja nilipoenda kule, unajua nimesomea college ambayo ilikuwa nikitakana kuoffer tickets za ndege na kubook wageni katika hoteli. Lakini nilipoenda kwa yule manager akaniambia, young guy, kazi ambayo iko hapa hatuna kazi ya air ticketing na hatuna kazi ya travel operations.
Fanya kazi katika reception, lakini kazi iko hapa. Kuna mtu mstaafu mmoja hapa ametoka, na ni kwamba tunahitaji mwingine akapata kuingia amsaidie. Kwa hivyo tuna kibarua ya wiki 2. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilikubali kibarua yenyewe inasema kwamba ni kuosha choo ya staff. Choo ya staff. Lakini mpendwa, nilienda, unajua pale ilikuwa ni Intercontinental Hotel. Kwa hivyo nikachukua hiyo, nikavaa zile nini pale, nikachukua gumboots, nikachukua nini, wakaniambia. Nilipofika pale, kazi ambayo ilikuwa inafanywa wanasema 8 hours, nilifanya 2 hours nimemaliza. Tena nimesafisha vizuri, alafu nikaanza kuangalia the TV the whole day. Yule manager akija anaangalia anasema, kijana umemaliza kazi mapema. Yaani mimi niliona mswaki hii. Tena kazi ilikuwa mzuri, nilikuwa na enjoy. Sikia, mtu anafikiria hapa kazi ni ngumu, lakini wewe una enjoy. Sasa nilipomaliza ile akaniambia, sasa kijana, unajua staff hata walipokuwa wanakuja pale, wanasema hao kijana amekuja hapa, anajua kazi, waache huyu aokoe hapa kila siku. Sababu ile mwingine alikuwa anapiga piga tu yake, lakini mimi nimeifanya vizuri. Mpaka yule manager akasema, huyu kijana hatuwezi kumwachilia, tutamuongeza kule. Akaniambia, je, hii kazi imeisha, mwenyewe amerudi, lakini unaweza kutrain kazi nyingine kuliko ile ambayo umetrainiwa. Wewe hutakuwa unalipa na sisi tutakuwa tunakulipa. Nikasema hizi ni nzuri kwa sababu nitakula lunch, nitakula na nitapelekwa na gari. Sasa shida iko wapi? Kuliko ule mjengo nilikuwa naenda na saa hizi naweza nikakula lunch. Tena lunch zilikuwa ni nzuri. Unajua ni Intercontinental Hotel. Yaani nyinyi mnapangiwa breakfast, mnawekewa mayai, keki nini. Sasa hizo zote alafu na chai, unaweza kupata chai, maziwa na nini. Nikasema sio ni nzuri hata kama nitakuwa sipeleki mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikumaliza miezi mitatu nikaajiriwa kazi, na hapo ndipo nikaajiriwa kazi, na nilipoajiriwa kazi nikaanza kusave. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kuambia reality vile inawezekana kutoka zero ukapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaajiriwa kazi na nikaanza kusave hiyo nakwambia. Kwa hivyo kulipotokea tulikuwa na pastor wetu ambaye alikuwa ni marehemu, akaniambia, kijana, unajua hizi plot zinakuwa hapa, lakini unaweza kununua plot kama utajenga, nunua tu. Nikaona ni idea mzuri, nikaenda nikakanunua. Baadaye nikaanza kujenga, nanunuanga block mbili, ile nikipata kidogo nakuja naweka pale, naweka pale. Sasa nilipopandisha pale ikafika, nikamaliza, na baadaye tukaenda tukaingia hiyo nyumba. Sasa baadaye tu nikitaka kuchomoka tu nisonge mbele, Mungu akaniita kwa ushangaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nasema nataka kuendelea mzuri. Nilikuwa nasema nataka kujenga ghorofa, lakini najua nitajenga ghorofa hata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you can rise. Kwa nini kuambia story yote? Maanisha kwamba it is possible to rise. So mgeukie jirani yako mwambie inawezekana ukainuka ndugu. Yaani usiangalie vile watu wanaangalia. Wewe mtumainie Mungu na kuwe na bidii. Unajua kitu ambacho kinakosekana ni kwamba watu wengi ni kwamba hawana bidii. Ndio maana tulikuwa tunagusia about kuwa na bidii. Unakuta kwamba mtu analala tu mpaka anafikisha saa 4, anaangalia ni kwamba kuna bwana kazi iko, wewe rauka. Hata kama leo hukupata, bado wewe rauka asubuhi saa 11 umeamka, unaingia katika mtaa, unaanza kutafuta. Kama kuna kazi ya mjengo unatafuta, tafuta kila mjengo kigonga, sema kwamba mimi nataka kazi, na Mungu atakusaidia, hautakosa mahali, kwa sababu you have a vision. Kuna mahali, kwa sababu unajua wewe utapata pesa nyingi ambazo watu wengine wanapata, lakini you can get pesa kidogo. Nilikuwa nawaelezea watu kwamba mimi sijawahi pata pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi pata pesa nyingi, lakini Mungu amenisaidia. Ni kwamba kwa hivyo unaweza kuinuka na ile kidogo ambayo uko nayo na ukafanya mambo, ukafanya jambo, ukafanya jambo, si kwamba ukae tu mahali huko unazungukana tu, unazunguka tu. Na ndio maana tunapozungumza pale ni Tunakupa hizo vitu kadhaa ambazo takana kwamba wewe ukaweza kuzifanya kwa sababu they are very important. Ndio maana jambo moja tukasema you need to be hard working. Yaani uwe ni mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii, kwa sababu mtu ambaye ni mvivu, mpendwa, uvivu utakufanya kwamba uwe hapo tu mahali ambapo upo. Ndio maana inahitaji ya kwamba wewe ukapate kuinuka na kusema kwamba kazi hii ni kwamba ya uvivu, sitaki uvivu, because unatakana uinuke na miaka inasonga. Ndio maana kwamba ni vizuri kucalculate kwamba unapomaliza mwaka mmoja bure, you are wasting your time, and time wasted cannot be recovered. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Na kwa hivyo jambo la kwanza tukawa tunasema kwamba ili kufikia katika hiyo hatua, ili ya kwamba mpendwa ukafanikiwe, jambo la kwanza it is hard working. Number two, tukasema kwamba vitu zako lazima ufanye kwa njia nzuri, ni kwamba good, ni kwamba tukasema kwamba well done, good, ni kwamba mpaka kila kitu unachokifanya kiwe na Mungu, ndio maana Mungu ajitukuze. Hata usikiza kuanza mambo ya hongo, mambo ya nini. Unajua kuna watu ambao wanahongana ili wapate kazi. Mpendwa, unaanza katika msingi ambao ni mbaya. It is good kumtumainia Mungu na kumwambia Baba, ni kwamba kama umeenda kazi, umeajiriwa, umetaka kazi pale na hukupewa, mwambie Mungu ni asante kwa sababu hukutaka niwe. Lakini kama Mungu anataka uwe, mpendwa, hata ifanyike vipi utaingia. Ndio maana ingia kwa magoti nimwambie Baba, mimi sitaongana, lakini nataka hiyo kazi. Mungu atakupa kazi. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba jambo la tatu tulikuwa tumegusia kuhusu hard working, tukasema the characteristics of a rich man, tabia ya mtu ambaye anatamani kuwa na utajiri. Hiyo ndio tunaangalia. Tukaangalia number one, it is hard working. Number two, tukasema kwamba they are good. Number three ni kwamba tunaingia katika they need to be faithful. Faithfulness, uaminifu. Uaminifu mpendwa, ni jambo ambalo ni muhimu sana unapotaka kuinuka ama Mungu akuinue. Unajua kuna watu ambao wanaanza wanakosa tu uaminifu pale kazini. Kuna watu wanakosa tu uaminifu. Kama ni nini, unaweza kufanya kazi yako bila uaminifu. Kama ni mzigo, unajua kuna hawa watu ambao watu kama tuseme wewe ni bodaboda ama wewe ni tuktuk, ni kama mtu anakudhaminia na mzigo, anakupa shilingi 10,000 wewe mnunulie vitu na umletee. Ni kwamba ni vizuri kuwa mwaminifu katika ile vitu ambayo unataka kununua na kumletea, kwa sababu unataka Mungu akuinue. Hata kama ni shilingi 50 hauchukui, unasema mimi namuogopa Mungu, unakuwa mwaminifu. Kwa hivyo the more unapozidi kuwa mwaminifu kwa watu na kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuinua. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo hebu soma nami katika mstari wa Proverbs 28 verse 20. Proverbs 28 verse 20.
Proverbs 28 verse 20 inasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Amen. Ni kama sema kwamba a faithful man will be richly blessed. Ni kwamba mtu mwaminifu atapata baraka tele, lakini yule afanyaye haraka kubarikiwa, yule afanyaye haraka kupata fedha. Unajua kuna njia za mikato mikato, anasema kwamba mwisho wake atapata majuto. Hebu soma rudia mstari tena.
Nasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Amen. Yule mtu anayepata haraka, unajua kuna utajiri wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapata njia za mkato. Unajua kuna kazi nyingine kama umeokoka ndugu, hata usiende huko, zitakusumbua tu. Kazi kama ya kunini makaa, ati wewe unauza makaa, unatoa kama Malindi ama Kwale, utaungana mpaka utaanguka.
Achana hiyo kazi tu kabla hujaanza, achana nayo, sababu hiyo utawezana na mambo ya polisi. Afadhali kama unaletewa hapa alafu unauzia hapa, lakini kama unakuchukua mwenyewe shida. Polisi ni kama wanakiana kwa lori ya makaa, ni kama wanashika kwa wazimu wanafuata mpaka si mpaka wapi. Sasa unakuta ni shida. Lakini sasa ni kwamba kama unaletewa tu, ni kwamba pengine umeitoa kwa gari kama hizi zinatoka kule, basi zinatoka kule Malindi au magari zinakuletea hapo, you are blessed. Lakini ati wewe unaenda gari kwenda msituni, kufika nayo hapa, hey, hautaepuka kuonga. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuongana, uwepo wa Mungu umetoka. Sasa wewe unajitafutia wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri nasema kwamba mtu mwaminifu atapata baraka tele. A faithful man will be richly blessed. Na ndio maana ni vizuri kutamani ya kwamba wewe kuweza kufanya kazi yako kwa uaminifu, kuwa mwaminifu kwa watu na mwaminifu kwa Mungu. Ndio maana kama wewe unapenda kupanda juu, maanake Mungu anataka ufike hapa. Wacha tu vile uko hapa umeajiriwa ama uko self employed, ni kwamba kuwa mwaminifu ukimwamini Mungu ya kwamba nataka nifike pale, na ili kwamba ukapata kuwa ni mwaminifu na Mungu akupandishe katika zile viwango, you need to be faithful to God. Always give your tithe as a Christian. Ni kwamba ni muhimu kwa sababu inasema kwamba fungu la kumi ni sehemu yake, ambayo ni kwamba ni sehemu ya Mungu, na njia moja ya kuwa mwaminifu kwa Mungu, it is giving out your tithe. Na wakati ambapo you give your tithe, unamwambia Mungu na kuamini wewe, I believe in you. Bwana asifiwe. Hii pesa ni kidogo, haitoshi, lakini Mungu tunakuamini. Na unakuta kwamba Mungu atakubariki katika ile kidogo ambayo umeacha nayo, utakuta kwamba Mungu, asante, Mungu atakubariki nayo. Tusome pia Proverbs 28 verse 25.
Proverbs 28 verse 25 inasema, mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainiaye Bwana atawa. Nasema mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawaanishwa.
Tumainie Bwana.
Atawaanishwa.
Hiyo Kiswahili imesemaje? Mtu ambaye ana Kiingereza tusomee.
Sema, he that is a proud heart stirreth up strife, but he that putteth his trust in the Lord shall be made fat.
Those who trust in the Lord shall be made fat. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye anamtumainia Mungu ni mtu ambaye ni mwaminifu, atanoneshwa. Tunazungumzia mambo ya biashara. The context ni mambo ya biashara. Tuko pamoja? Yaani when you trust in the Lord. Wakati wewe umeweka tumaini lako kwa Mungu mpendwa, utaanza kunona, utafika hapa. Utafika hapa kwa sababu you are trusting in the Lord. Na wakati ambapo you trust in the Lord, unakuta kwamba Mungu atakupandisha katika hatua nyingine. Proverbs 28 verse 8.
Proverbs 28 verse 8 inasema, yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu awahurumiaye maskini.
Amen. Ni kwamba wakati ambapo tunatoza interest ambazo si za kawaida, kuna watu wanatozanga watu interest zingine abnormal. Wanaweza wasifiwe. Yaani mtu anakukopesha shilingi 1000, anataka umrejeshee na 1500. Na umrejeshee within one month, hata kama wewe ni milionea ndugu. Yaani amekopesha 50,000. Alafu anakuambia urejeshe na 25,000 juu. Alafu wengine wanachukua 25,000 tayari. Unajua kuna watu wengine ni yaani ni shida tu. Na hizo ile biashara kama unafanya ndugu, kama umeokoka, angalia sana. Hii interest ni abnormal. Na Mungu anasema hiyo ukitaka kupandishwa, Ya kuweka juu namna hiyo si nzuri. Ni vizuri watu wanaweza kopesha na pesa na interest, lakini sasa hiyo interest ambazo ziko abnormal. Unajua kuna watu wengine au wanajiangalia, unakuta kwamba mtu anakopesha shilingi 100,000 anakuambia interest yake ni 50,000. Yaani ukisha kulipa utalipa na 150,000. Sasa ni kwamba nikilipa na mwingine sana anachukua 50. Amekopesha 100 alafu anachukua 50. Unakwambia kuna watu vituko hayo. Yaani amekukopesha 100, amekuandikia utalipa 100 lakini amechukua 50,000. Kwa hivyo utang'ang'ana uje ulipe 100 na ni within 1 month, hata si 6 months, within 1 month, hata kama wewe ni milionea utapata vipi hizo pesa? Hiyo ni njia moja ya kukufirizisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalianga interest. Unajua kabla kukopeshwa kitu, unasikia kwamba ndugu yetu hao wanapokopesha wanakupa miaka 2 na wanakupa ile urahisi wa kulipa. Lakini huyu anakopesha within 1 month na within 1 month uweze kurejesha zile pesa. Na interest yake kubwa. Sasa unakuta kwamba unapochukua ile pesa, pengine ukipata ukifaidika upate, unakuta kwamba wewe utarejesha tu pesa yake. Lakini unajua wewe bado utazunguka tu. Utazunguka tu hapo hapo. Maana sasa itakana kama ukitaka kupata hiyo pesa kurejesha, amekukopesha 100,000, amechukua tayari 50, which means amekupa 50. Nitakana ukirejesha baada ya mwezi mzima umerejeshia 100. Ukirejesha 100 within 1 month, hiyo 100 uende hata hukufika, umepeta tena kukopa kwengine tena ujujazie ndio mpelekee. Unaona hiyo shida ndio unajikuta unafirizika pasipo kujua unafirizika. Unajua sasa nyingine vizuri kufika mahali kusema ai, hii bwana nafirizika, hii si songi. Unajua si kwamba wewe una bidii, lakini sasa ile interest unakopesha na watu ni abnormal. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri kufika mahali na kusema ai, hapana, nataka na Mungu anisaidie, hata kama ni nini, kwamba nikaweze kupata kitu yangu kadogo na niamini Mungu kwamba anisaidie. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anasema kwamba tusiwe kukopesha nini kama hizo kama tumeokoka. Hata kama ni kukopesha mtu ama kama wewe unafanya kazi kama hiyo biashara, wacha interest yake iwe ni ile ambayo inaweza kuwa affordable, kwa sababu yule mtu kuweza naye kuinuka, kwa sababu madhumuni hasa ya huyo mtu kuweza kupewa ile iwe ni kwamba kuona kwamba huyu mtu anainuka. Ndio maana Mungu anasema kwamba hiyo ni nia, unapokopesha ni kama zile hazitakufaidisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuendelee katika, tunaangalia ya faithful. Tuangalie pia Proverbs chapter 22 verse 26 and 27.
Proverbs 22, 26 na 27 inasema, usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukaondolee kitanda chako chini yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba kuna watu ambao wanagarantii mtu ni kwamba mimi nitakulipia hii uchukue loan, maybe kwa chama, maybe kwa bank, maybe kwa insurance. Lakini baadaye unajua unapojicommit ya kwamba mimi nitakuwa guarantor wa huyu mtu, jua kwamba huyu mtu akikosa kulipa hiyo loan, ni wewe utalipa. Takana kila kitu najua hivi. Nasema kwamba vile ulimsaidia ukasimama, hivyo nimetakana usimame pale ujue kwamba huyu ndugu ama dada nilimsaidia, ni kwamba nikasaini ya kwamba mimi nakuwa guarantor wake, ni kwamba nitasimama na yeye mpaka dakika ya mwisho. Na hiyo ndio kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise usijiweke pale alafu ufike njiani utoroke. Na ni kwamba na wewe kama umedhaminiwa na watu, si kwamba wewe ndio uchukue loan kushinda unahepa unaenda nyumbani. Sasa uta nyumbani vipi? Na wewe unajua mtu alikuwa. Unajua kuna watu wengine nao ni kisirani kweli. Yaani amesema ameenda kukopesha pesa na watu wengine, alafu baadaye huyu ndugu ama dada anahepa, anaenda nyumbani ama kwa chama.
Si watu wanakimbia nyumbani wanaona ndio kuna starehe huko. Mpendwa, hiyo ni nini mbaya, huwa haipendezi. Kama umeokoka wewe ni kama umeanguka tu. Sababu hiyo sasa utakosaje sasa? Siueleze tu wapendwa, unajua mambo ni hivi, 1 2 3. Lakini kudhamini, watu wanakudhamini, wanakudhamini na pesa yao. Wanasema kwamba sisi unajua tumekukopesha hii na kuna watu wamekusimamia. Na kama wewe una roho kabisa wa Mungu, utatorokaje vipi uende nyumbani uache wenzako wakingana na hiyo pesa? Na kuambia Mungu hawezi kukubariki. Hata ukienda wapi utabarikiwa kabisa. Watu wanalia, wanakulipia hiyo pesa na uchungu. Yaani wanalipa hiyo pesa wakiwa na uchungu mwingi sana. Na huyo mtu alikudhamini. Na kuna watu pia wanaenda kwa duka fulani wananunua vitu. Huyu mtu wa duka anakudhamini, anasema ninakupa hiyo pesa, ninakupa hiyo vitu, hauna pesa. Alafu baadaye ukipata pesa unatoroka duka. Ndugu yangu, bado hujaokoka.
Amen.
Simgeukie jirani yako mwambie hujaokoka ndugu. Hata wewe ukipata pesa unaenda supermarket. Ukiwa na deni unaenda kwa jirani yako ile duka. Sasa mbona unamdharau wakati wewe uko na pesa? Sasa hiyo ni uungu ama hiyo ni pepo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta saa zingine sisi ambao tumeokoka hatujakuwa picha nzuri na tumejikatizia wenyewe kutobarikiwa, kwa sababu watu wengine wanalia. Huyu mtu alikopesha vitu za 3,000, yaani wewe hauna kitu, watu wako walikuwa walale chakula, walale na njaa, akakusaidia. Na alipokusaidia ni kwamba wewe unapopata pesa mwisho wa mwezi unaenda supermarket, unasema supermarket iko rahisi. Huyu mtu anauzaga ghali sana, anauza sijui nini, unauza nini. Bwana Yesu asifiwe. Na mbona kama ulijua uko ghali, mbona ukwenda kukopa supermarket? Siende kukopa na supermarket kwa sababu hapo rahisi. Mbona unakimbia kwake, anakunamdhamini, anakudhamini, unachukua tu vitu, unachukua, baadaye ukipata pesa sasa utang'ang'ana tu, utajaribu kufikia hapa, uwe na biashara yako na zitagongwa. Hata si mtu anakugonga, ni Mungu mwenyewe anagonga. Wewe ulisahau deni ya mtu ukahepa. Kama ni nyumba, ndugu umekaa nyumba, hata landlord wakosa kumlipa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akakuja kwako kama mwezi wa tatu akasema, ndugu toka tu, toka tu, analeta mwingine, hata usinilipe kitu. Anakuachia laana ule mtu. Ni vizuri kumwambia landlord, hata kama pengine hauna, mwambie mimi nitalipa pesa zako polepole, kwa sababu ana uchungu ndani ya moyo wake, haujamlipa pesa. Lakini baadaye wewe una pesa ya deposit, unaenda kulipa pesa nyingine mahali. Ni kwamba na wewe yule mtu analia kwa sababu wewe haukumlipia pesa yake. Mpendwa, tunaenda na laana, ni kwamba tunatoka pale baraka zetu hazipo, kwa sababu huyo mtu analia, na anapolia yule mtu ni kwamba sisi hatuwezi kubarikiwa. Ndio maana tunabakia mahali pamoja tu, tuko tu hapo mahali tulikuwa, kwa sababu kila kule tulikaa nyumba ya mtu mwenyewe miezi mitatu, tukatoka na deni. Tukaenda kwa nyumba nyingine tukakaa miezi miwili, tukatoka na deni. Tukaenda nyumba nyingine. Unajua hiyo ni laana tunarundikishwa tu. Wewe unakwenda unasikia unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu. Ni vizuri kweli kufika mahali tukawa tumefika mahali tumeshindwa kulipa nyumba. Enda ongea naye, mwambie landlord, mambo haya mimi nimeona nimelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa yako mimi nitakulipa. Nitakuwa nakulipa kidogo kidogo tu, kila kamwezi nitakuwa nakupa 300 mpaka pesa yako ishe, lakini nitakulipa. Ili ya kwamba yule uchungu wa landlord usiende nao. Ukienda nao ni kwamba wewe hautabarikiwa, utang'ang'ana tu. Ndio maana tunazunguka katika sako moja tu, tunazunguka mahali pamoja. It is not the will of God tuzunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So msalimie jirani yako, mwambie si mapenzi ya Mungu tuzunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we need to be faithful. Ani tukue waaminifu katika hali zote zile, tunakuwa waaminifu, na si vibaya kuanzia chini.
Unajua wanasema kwamba ukitaka kuishi vizuri, angalia mshahara wako ni pesa ngapi. Ni kwamba ishi nyumba ambayo it is 1/8 of your salary. Kama wewe unalipwa shilingi 20,000 kwa mwezi, ishi nyumba ambayo ni shilingi 2,000, isipite 2,500. Ukipitisha hapo umeenda kujikoroga, kwa sababu hiyo pesa ikiingia utakuwa kwamba wewe unaanza kung'ang'ana. Na ndio maana hata kama umeingia nyumba ambayo inazidi zile, angalia wewe unapata pesa mahali pengine wapi, ili kwamba wewe using'ang'ane sana. Ishi katika nyumba ambayo unajua, kama nyinyi mmeoana tu, nyinyi wawili na nini, anza kuishi nyumba ambayo haita makoroga. Ni kwamba kwa sababu takana mlipe comfortably, si kwamba mnazunguka tu na ni kulipa nyumba tu. Hapana, ishi nyumba ambayo unaweza kujimudu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo tunaingia katika namba 4, tunaangalia the characteristics of a rich man. Number 4, they are risk takers. They are risk takers. Yaani hawa watu wanahatarisha. Unajua wakati yule mtu alipopeana zile fedha kwa wale watu, hakuambia kwamba waweke kwa biashara, lakini alipopeana zile pesa, huyu mtu alijiamini akasema nitaweka biashara, ili kwamba huyu mtu akija baada ya miaka kadhaa apate hii pesa yake imeongezeka. Ni kwamba it was a risk taker. Watu wengi ambao they are not risk takers, hawa watu ni kama wanatoanga visababu vingi sana. Hebu soma katika nami katika Proverbs chapter 22 verse 13. Proverbs 22 verse 13.
Proverbs chapter 22 verse 13 inasema, mtu mvivu asema, simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu.
Mtu mvivu anasema simba ako nje, mimi sitapitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Au unaogopa unasema, huko bwana, kianza hii biashara utaanguka bwana. Hii pesa na hii pesa ni ya wenyewe hii. Ukianguka itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao wanataka kufaulu katika maisha wanachukua hatua. They are risk takers. Wacha tuende point ya tano ni kwamba they seek for knowledge, skill and understanding. They seek for knowledge, skill and understanding. Wanatafuta maarifa na hekima na ujuzi. Kila kazi zote mpendwa, ni lazima tukapate kuwa na ujuzi wa kuzianza zile kazi ama hiyo biashara. Ndio maana kabla hujaingia katika biashara, kama mimi nimekuwa nafanya kazi kama kuku, ina mambo mengi. Kwa hivyo ukitaka kuanza kama kazi kama ya kufuga kuku, ni vizuri kuja kuuliza, ndugu, hiyo kazi unafanya vipi? Hii inafanyanga vipi hapa? Ndio maana unakuwa na knowledge ama kazi fulani ya mtu. Usiwe tu biashara ni nzuri na ukaingia kufanya bila kuwa na knowledge. Na ndio maana knowledge is very important and skill is very important. Hebu soma nami katika Proverbs chapter 3 verse 13 and 16.
Chapter 3 verse 13 to 16.
13 and 16.
Proverbs chapter 3:13 inasema, heri mtu yule aionaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kiume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Amen. Afadhali yule mtu ambaye ana hekima na maarifa, mkono huu ana uzima,
Utajiri nasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kiume,
ana wingi wa siku. Fanya hivi, una wingi wa siku. Fanya hivi mkono wako wa kuume. Ukiwa na hekima na maarifa, una wingi wa siku.
wa siku.
Alafu mkono huu mwingine
Utajiri na heshima katika.
utajiri na heshima. Si vizuri sana huko?
Amen.
Ndio tumesha unakuwa huna
Uzima nini? Long life.
Long life. Na hii
Rich
richness and honor.
and honor.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hii, mpendwa, ni nzuri. Ni kwamba wewe unapokuwa wewe una hekima na ujuzi, ni kwamba mkono huu utakuwa wewe una maisha marefu, na upande huu utakuwa na utajiri na heshima. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Soma nami pia katika Proverbs chapter 14 verse 24.
Proverbs chapter 14 verse 24 nasema, taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Amen. Taji wenye hekima ni mali yao. Taji wenye hekima ni mali yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kwamba taji wenye hekima ni mali yao. Kwa hivyo unakuta kwamba watu ambao wana hekima, mpendwa, Mungu anawaongezea zaidi. Proverbs chapter 19 verse 2.
2 inasema, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
Rudia.
Nasema tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa.
Unasema Proverbs?
19:2.
Yeah.
Nasema tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
Amen. Anasema kwamba ni vizuri nafsi ya mtu ipate hekima. Ni vizuri sana kwamba nafsi ya mtu ikapate hekima. Alafu nyingine ni kwamba Proverbs 16 verse 16. Before we get gold and silver, get wisdom. Very important. Kabla ya kuingia katika, kabla ya kupata mali, kabla ya kupata silver na gold, kabla ya kupata pesa, pata maarifa. Kwa sababu usipokuwa na maarifa, pesa yako itaenda. Nilikuwa nawaelezea wakati ule mwingine ni kwamba kuhusu mtu mmoja ambaye alichukua loan ya shilingi 200, akasema anaweka kuku, hakupata shilingi, na akadaiwa na chama mpaka atoroka hii mabaya hii Bombolulu hii, akaenda kabisa na pesa ya watu. Aliweka biashara ikafilisika na akaenda kabisa. Unajua sasa hiyo ndio shida, unajiletea shida baada ya shida. Kwa hivyo ni kwamba kabla ya kupata pesa, pata hekima. Soma ule 16:16.
Nasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Amen. Yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Anza mpendwa kupata ufahamu kwanza, hekima kwanza, kabla ya kuanza kupata pesa. Kwa sababu ukipata pesa na una hekima, itakupeleka mbio. Pesa kuna vile kupelekanga mbio. Unakuta kama watu ambao wana hekima, wana maarifa, alafu wapate pesa, hawa ndio watu wanakuwa ni matajiri. Lakini watu ambao hawana ufahamu, kuna jamaa mwingine kule Kericho, naamini watu walisikia kwa gazeti, alipata mshahara bonus ya majani, pesa nyingi sana, si 900 and si 90,000. Sasa baada ya kukaa na familia yake akaoa, akaja kuoa Mombasa mke mwingine. Siku akatoroka na hapa Mombasa. Alipotoroka hapa Mombasa, mambo akamwendea mrama kabisa. Anaweza asifiwe. Yaani mtu mwingine anaona kwamba nikipata pesa, sana sana watu wa kule kwetu wengine wanapata pesa wanaongezea mke. Sasa wewe yaani pesa mke wako mlikuwa naye unaona hatoshi, wakawa unapata pesa tu ni kuongezea mke. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni shida sana hiyo. Ni kwamba kwa hivyo jamaa akaongezea kwa Kericho, akaja akaongezea mke mwingine hapa Mombasa, na alikuliwa pesa yote. Akishukia baada ya mwezi mmoja 900,000 962,000, karibu milioni 1. Alafu anaenda amebeba nini na anarudi pale nyumbani, anaenda kutubu. Sasa yeye atukupata mke wako utakubali vipi? Ati nisamehe, Unajua nilikosea na hana kitu. Mama Sipora, namsamehe. Namsamehe vipi? Ati mke wangu mambo yako mazuri, nilienda huko Ai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba ni vizuri Mungu atusaidie kabla ya kupata pesa, pata hekima, pata ufahamu. Pesa zinapoingia kama una ufahamu na hekima, hazitakusaidia, zitakupeleka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami pia katika Proverbs 17 verse 16.
Chapter 17 verse 16 nasema, nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu?
Kwani yani nini faida yake kuwa na pesa na huna ufahamu? Yaani ni hasara tu. Bwana Yesu asifiwe. Inauliza kwa nini sasa mtu ambaye hana ufahamu kupata pesa? Ni kwamba ni hasara tu. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anataka kwamba kwanza kabla tujapata ile pesa tukaweza kupata hekima mwanzo, ndio maana tukaweza kuendelea. Hebu soma nami pia katika Proverbs chapter 22 verse 29.
Proverbs chapter 22 verse 29 nasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Proverbs 22 verse 29. Amen. Mtu mwenye bidii katika kazi zake anasimama mbele ya watu wakuu. Acha tumalizie katika Proverbs 27 verse 23 mpaka 27.
Proverbs 27 from verse 23 inasema, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je, yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga ya milimani hukusanyika. Wana-kondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vizazi vyako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba tunapopokea hekima na maarifa, zile vitu ambazo tuko nazo zitakuwa ni za faida kwetu. Kwa hivyo tumeangalia vitu ambazo ni vitano, tutaendelea kuangalia vitu ambazo zitakuwa hizo vitatu ambazo zimebaki kwa undani. Ni kwamba tumeangalia hard working, tumeangalia being good, tumeangalia being risk takers, tumeangalia having the skill and the wisdom and understanding, na tumeangalia nyingine gani?
Faithful.
Eh?
Being faithful.
Being faithful. Bwana Yesu asifiwe. Si hizo vitu tano sita uzitaje tu mbele za Bwana, mwambie Mungu, kwa sababu hizo ndo zitachangia ya kwamba wewe kufikia hapa. Wale ambao wamekuja mapema tukianza tunasema kwamba tamanio la Mungu atakana ufike hapo, lakini mpendwa, hawezi kufika hapo unless hizi vitu ziko ndani yako. Hiyo mambo ya skill, knowledge and understanding, hard working, ni kwamba being good, being faithful, being risk taker, hizo ni mambo ambayo ni lazima ikaweze kuonekana katika maisha yetu. Ndio maana tufikie pale Mungu anataka tuwe. Inua tu mkono wako juu, mwambie Baba, si unisaidie Mungu ya kwamba haya mimi nataka nipande. Mwambie Mungu nataka nipande mpaka hapa. Mungu, tumechoka na hii mambo ya kukosa kazi, tumechoka na hii mambo ya kuajiriwa. Ni kwamba nataka Mungu atupandishe katika viwango vingine. Mwambie Baba, nipandishe Baba, lakini hizi hatua ambazo naeleza Mungu ziweke ndani yangu, ili ya kwamba nifike hapo ambapo Baba unataka nifike, nifike hapo Yesu unataka nikapate kufika. Kutana nami Jehova, ni wewe Baba na kuhitaji. Mwambie Baba nisaidie, atusaidie, ni kwamba tufikie hapo, tufikie hapo Mungu anataka tuwe. Mwana Mungu ambaye anataka tukaweze kufikia. Sisi ni watu ambao Mungu anataka kutupandisha. It is the year of enlargement and we are believing God. Ni kwamba katika eneo la kifedha.
Pamoja nasi, onekana Baba kwa kila mmoja wetu. Naombea kila ndugu, naombea kila dada, tuinue Baba, nataka tufikie katika hali yetu ya kibiashara, katika hali yetu ya kifedha. Wacha Baba kukapanuliwe, tukapanuliwe katika hiyo maeneo, katika jina la Yesu. Baba ni asante kwa sababu Mungu unajua unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini. Amen. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa tutakaribisha ushirika wetu wa Mgogoni.